Tena dakika tulizopewa za mwisho hazistahili, wangetuongezea hata dakika 20 25 ziwe dakika za nyongeza na sio nne au tatu. Yeah.
Bwana mzee jana kampasua mtu tatu, leo nyinyi mmempasua mtu nne. Yaani kama mnaonyesha kama nyinyi wale mnawaweza.
Watashindana lakini hawatashinda, ndo lile neno langu lile lile. Watashindana lakini hawatashinda, ninamaanisha wameshinda goli nne lakini hawakuwa na furaha. Nini goli tatu? Wameshinda tatu lakini hawakuwa na furaha. Sisi tumeshinda nne lakini tuna furaha iliyopitiliza. Hata tungeshinda moja lakini tungekuwa na furaha iliyopitiliza. Yaani tuna furaha kuliko furaha yenyewe.
Kwa nini wao hawana furaha?
Hawana furaha kwa sababu hawana mpira mzuri, hawana wachezaji wazuri, hawajui kucheza mpira, wanajua kuvaa makoti yale ya miso misondo. Ndio usajili wao mpya na ndio staili. Sasa hivi mfariji ni mmoja tu kwenye familia yao, anaitwa Hemedi Ali. Na kuna katikati hapa walisema afukuzwe, afukuzwe. Haya, angefukuzwa huyu Hemedi Ali sasa hivi wangekuwa na nani? Wangeishi vipi? Hemedi Ali ndio mwokozi wao sasa hivi, ndio mtu anayeisaidia Simba sasa hivi. Simba sasa hivi imepoteza matumaini, imepoteza furaha. Mtu ambaye anawaletea furaha ni Hemedi Ali, mara kavaa koti, kavaa kofia ya miso misondo, mara sijui kafanya hiki, na kuna siku mtamuona tu atatembea tu hata bila nguo. Yani ni ipo kwenye mikakati yake na mipango kazi.
Ipo siku utupu utupu.
Ataweza kutembea kwa sababu yeye yuko kwenye kutengeneza tension na mashabiki wa Simba. Sasa hivi mashabiki wa Simba hawamuelewi kocha, hawamuelewi wachezaji, wanamuelewa Hemedi Ali. Sasa si uone kwamba watu wamefika hatua mbaya. Kwa hiyo Hemedi kaka yangu aendelee kubaki, asifukuzwe. Waliopiga kelele afukuzwe, afukuzwe, leo wangekuwa wanaishije?
Leo hii.
Kama sio yeye wangekuwa wapi leo? Aya jamani.
Lakini katika kipindi hiki ambacho wamebadilisha kocha, wanaona kidogo kuna mabadiliko makubwa wameyaona. Walikuwa wanasema wachezaji wao ni wazee, lakini sasa wanasema kumbe wachezaji hawa hawakuwa wazee bwana. Kocha Benchika amekuja fanya mambo mazito pale.
Wewe uone wanacheza hivyo kwa sababu kipindi cha usajili kinakaribia. Yaani wewe ukiona tu wachezaji wa Simba wanajituma ni kwa sababu ya usajili. Viongozi wakija kustuka wanawabakisha wale wale. Wale wale. Wanabakisha wale wale, wanasajili huyu huyu, wanamleta huyu huyu, wanafanya hivi huyu huyu huyu. Wakija kustuka Hamadi. Yanga washaenda kuchukua kwa sababu sisi tumechukua wachezaji watatu wazuri.
Umesema?
Tumechukua wachezaji watatu wazuri.
Mbona watu wanamjua Shekhani tu hapa ndo mpaka saizi wanamjua.
Yule ambaye mmemwiba Zanzibar.
Kumbe kuna wengine wawili.
Ndo huyo mnayemjua nyinyi. Yanga sasa hivi ni Yanga ya siri. Yanga ya zamani ilikuwa inatengenezwa na waandishi wa habari. Nyinyi ndio mlikuwa mnasema bana, au wachambuzi wenu wale wa michongo. Bana, hapa atakuja nani fulani Yanga hivi. Na wachambuzi walikuwa wengi wao ni mawakala. Nafikiri mnafahamu kwamba kuna wachambuzi wengi mawakala wa wachezaji. Kama mimi ni mchambuzi, huyu ndio mchezaji wangu, nitahakikisha anachukuliwa. Kwa hiyo nitaanza kusema, au hata kama huyu mchezaji wangu yeye anachezea timu nyingine, mimi naanza kutangaza huku kabisa, kama anachezea Yanga basi nasema Simba wanamtaka huyu, Simba wanamtaka. Viongozi wa Yanga wanaanza kupapalika, wanambakisha mchezaji, kumbe ni bomu, hajui kitu. Lakini Yanga ya sasa hivi imebadilika, imesema tunahitaji kuwa na siri iliyopitiliza. Siri yao wana Yanga au viongozi wa Yanga ndio imetupelekea tumewaona kina Max Nzengeli hawakutangazwa, kina Pacome Zouzoua, kwa sababu Pacome lile eneo lake kama unavyolifahamu linaitwa Pacome, yani lile eneo anacheza yeye ukome kulichezea. Koma wewe Zuzu, yani Pacome Zouzoua, wewe koma Zuzu, sijui unanielewa eh? Kwa hiyo Mazuzu wakome ndio lile eneo lake analochezea yeye.
Ndio eneo la Pacome.
Na unaona kama alipoingia yeye mpira alikuwa anaupiga akishirikiana na Babu Kaju. Babu Kaju amecheza namba 6, lakini unaweza ukajiuliza huyu mtu namba 6 kaicheza lini? Lakini ndio mtu ametuliza timu, anapokea mpira, anakunywa maji, yani unaona kabisa akinywa maji namna anaupokea mpira anaweka chini, kule ndo kunywa maji.
Kule ndo kunywa maji kwa.
Kwa hiyo sasa unawaona hao wenzetu wanajitahidi, wanapiga piga kelele sasa hivi au wanacheza vizuri, ni kwa sababu sio wanacheza vizuri. Sasa hivi wameongea na waganga kipindi cha usajili hiki. Ili kwamba wasiondoke. Nyinyi mimi nawahakikishia kuna wachezaji 10 wale wale wabovu wale wanabaki.
Wale wale.
Wale wale 10 wa kwao wanabaki, wale watabaki.
Yaani kuna wachezaji 10
Wabovu.
Wabovu watabaki.
mabovu.
Bwana Medeama anakuja.
Nakwambia hivi, Medeama aje, tuko nyumbani kwetu.
Mechi ya kifo hiyo.
Yaani hapo sisi tunaenda kutafuta pointi tatu. Zile tatu tukizijumlisha na zile mbili tunakuwa na 5. Tukishazipata zile 5 tunaondoka tunaenda kucheza na Mwarabu Al Ahli ambaye amemtia mtu goli 3 jana. Timu ya Saudia. Unaweza ukastuka ukasema Al Ittihad bonge la timu sijui kitu gani kwa sababu yuko Benzema sijui yuko nani. Hakuna jambo.
Al Ahly amempiga yule Al Ahly, tutaenda kucheza naye sisi tunaenda kucheza naye kikubwa.
Kwenye mtaenda kuonyesha kina Benzema kwamba Ahly
Sisi tunakwenda kuonyesha kucheza mpira wa kikubwa, kwa sababu sisi pointi zetu tatu tunazisubiria kwa wale waliotufunga tatu sie, na sie tunaenda kuwafunga. Kwa hiyo Al Ahly hatuna nguvu kubwa tutakayoitumia. Tutaenda kushindana, tutaenda kuonyesha uwezo, lakini hatuna akili sana ya kuchukua pointi tatu kwa Al Ahly. Akili yetu sisi iko kwenye hizi mechi mbili. Tuna Medeama, tuna yule Bezdadi sijui Brozdadi sijui na nani. Lakini wenzetu wanaenda kucheza na watu ambao jina lao ukilibadilisha ukilileta kwa Kiswahili linakuwa ni swali. Wanaitwa why daddy. Kwa nini baba?
Yaani Simba anakuwa na swali.
Na swali why daddy? Yani wao wenyewe wanajiuliza kwanza why daddy? Why? Kwa nini sisi? Yani kwa nini baba? Kwa nini why daddy? Yani why daddy? Wanaenda kucheza na why daddy. Umeshanielewa? Kwa hiyo wale why daddy wanaenda kuonyesha kitu kwao, kwa wenzetu, wanaenda kufanya kitu, wanakuja kufanya jambo hapa, watakuja Misso Misondo na ndio nguvu walioiweka hapo, na wanakwambia sasa hivi oh, nguvu yetu yote tumeelekezea pale. Mna nguvu gani?
Leo ameteka nyomi pale za KM, Miso Misondo.
Na nisikilize baba nani?
Misso Misondo. Nyomi pale za KM.
Zakiem panapigwaga pale sana, kuna vigodoro vinapigwaga vingi. Kwa hiyo sio hilo pale, pana utaratibu wa kujaza watu. Pale hata wewe ukienda tu pale wamekuta watu, pana wafanya biashara babangu pale.
Kwa wale wamewakuta watu wapo siku zote.
Zakiem hapajawahi kukauka. Njoo sasa ufanye sherehe yako, ifanyie hapa. Sema tunafanya sherehe yetu Azam Complex, alafu uone kama watakuja watu. Kwa hiyo why daddy? Yani why daddy? Why? Unashinda goli dakika za mwisho. Why? Why daddy? Why? Sasa hiyo why ndio inakuja hapo. Why? Kwa hiyo why daddy? Why?
Mzungumze kidogo Skudu Makudubela leo amemaliza dakika 90 zote, waziri wa raha.
Skudu Makudubela nilishazungumza kwamba ni mtu ambaye mpira anaufahamu, anapiga pasi ambazo zinafika, ana uhakika na anachokifanya, anajua nini alifanyalo, anajua nini alitendalo. Na nimetoka kusema na wenzenu hapa kwamba sitamani kuona Skudu. Niliwahi kuzungumza kabla hata ya mechi haijachezwa. Skudu sitamani kuona akiondoka Yanga. Niliwahi kuzungumza kabla hata hajapata majeraha kule na yule nani mchezaji huyu Misso Misondo, nani anaitwa?
James Akaminko.
Basi nikajua Misso Misondo, kumbe Akamiko. Jina ndio linafanana na Misso Misondo. Akamiko Misso Misondo. Ni mtu ambaye ningeweza kusema kwamba natamani kumuona Skudu Makudubela, natamani kumuona Skudu Makudubela akiendelea kuwepo zaidi na zaidi na zaidi pale Yanga.
Yaani bado kuna vitu vya waziri wa raha hamjavishuhudia, mnataka mvione.
Bado ana vitu vingi zaidi, ni mtu ambaye ana maelekezo mazuri, ana vitu vizuri anavyovifanya, anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo tuna kila sababu sisi ya kusema tunamuombea Skudu, mimi nikiwemo. Sitamani kusikia kwenye dirisha dogo au dirisha kubwa Skudu ameondoka. Skudu bado anatakiwa, lazima tubaki na mtu anaitwa ball dancer.
Lazima wananchi mfurahie.
Lazima. Na umeona goli alilolifunga, amefunga linaitwa goli kitanzi. Ni goli ambalo mtu wakati linapigwa kuna beki alikuwa ameinua shingo hivi, wakati anahangaika nao ni kama kitanzi, mtu anajinyonga hivi.
Ananing'inia
Ni ball kitanzi linaitwa au goli kitanzi.
gol kitanzi hilo.
Goli kitanzi.
Bana, neno lako la mwisho kwa mashabiki. Jumatano mna mchezo mgumu ambao alama tatu ndio muhimu kwa sababu mnataka kwenda robo finali.
Kweli tuna mchezo ambao ni mgumu, lakini tunatakiwa tufanye kila linalowezekana Medeama afe. Ili afe Medeama, mashabiki wa Yanga tujitokeze kwa wingi, tuje uwanjani tushuhudie pira burudani. Tuje tuangalie burudani, tuone tuna watu wetu, tuna silaha zetu. Kuna mashabiki walikuwa wanapiga kelele, mbona fulani hachezi, mbona fulani hachezi. Ile ni mipango ya kocha. Kocha ana mipango yake, ameamua kufanya hiki, basi tumwacheni kocha aendelee asukume kile anachokihitaji. Sisi kama wanayanga tujitokeze siku ya Jumatano ili tuwaonyeshe kwamba sisi ni nani. Tukipata pointi 5 bado kundi letu lina nani, alafu tunaendelea kumuombea Al Ahly amfunge yule jamaa aliyetufunga sisi tatu. Akiweza kumfunga yule, basi sisi mambo yetu yanazidi kuwa mazuri.
Yaani mtu ambaye hamuombei mabaya, mtu ambaye hamuombei mabaya ni CR Belouizdad.
Sisi mtu ambaye tunayemwombea, yani sisi tunayemwombea kheri ni Al Ahly pekee kwa sasa. Yeah.
Yeye peke yake ndio mnamuombea kheri.
Ndio tunamuombea kheri, sio tunatamani, kwa sababu unajua sisi Yanga ina asili ya Kiarabu.
Mnatamani kwenda naye yeye kwenye hatua inayofuata.
Yanga ina asili ya Kiarabu, kwa hiyo tuna Uarabu fulani ambao tunao. Wenzetu wanajaribu kusema wao Waarabu, lakini wakikumbuka kwamba hawana ndugu wa Iraki au wapi kwenye vita, kwa sababu wewe unasema mimi sisi Waarabu, sisi Waarabu. Kuna vita zinatokea Yemen wapi huko, haujaletewa hata taarifa ya msiba kwamba kuna mjomba wako amedondokewa hata na bomu la kichwa kafa. Sisi at least tuna Waarabu ambao wapo, tuna ndugu zetu ambao wamenani. Mimi ukinitazama hivi kwa nje unaniona nina weusi, lakini ndani mimi Mwarabu.
Unasemaje?
Ndo kama hivyo.
Ndani wewe ni Mwarabu kabisa yani.
Yes, ndio maana
Sasa Uarabu wako asili yake ni wapi?
Kazi Mzumbwi.
Kuna Waarabu Kazimzumbwi?
Kazimzumbwi, ukija Kazimzumbwi utawakuta Waarabu.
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 Au ni Waarabu wa Kazimzumbwi?
Waarabu wa Kazimzumbwi.
Wanazungumzaje hao?
Wewe ukija pale utasikia tu ulongaze wa ukae nini kwa mgima ni mgima, ulongachoni ndio hivyo. Hapana, sio Kizaramo, ni Kiarabu kilichochangamka ya. Lakini bado nakukumbusha kwamba Wydad. Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.